Mambo vipi?
Mambo mazuri.
Naona mmefanikiwa kufuzu robo finali, lakini pia mmefanikiwa kuongoza kundi. Hongereni sana.
Asante sana, asante sana. Na haya ndio yalikuwa matarajio yetu, kwa sababu kama ingekuwa sisi tunashinda tu alafu hatuongozi kundi tunaingia wa pili, hiyo ilikuwa fedhea. Fedhea sio kwetu wana Simba, fedhea kwa watu wengine. Ukifungwa nyumbani kwako na timu ambayo unaizidi renki kwenye nafasi yako, basi hiyo ni fedhea na umekuwa umezalilika. Simba leo imetuheshimisha kabisa vizuri, tumefurahi kufuzu kwa sababu tulikuwa tunaitaka ile ile tunayosemaga mlungu chibidu wa kunaika uyapasi wapasi aende kunai.
Tafsiri yake nini?
Mungu anageuka, wajuu washuke chini, wa chini apande juu. Kiukweli Simba kadhihirisha leo kwa Mkapa, kapanda juu. Kwa hiyo Simba tunaongoza kundi.
Mmeshinda kwa kishindo kweli kweli, lakini pia mmefuzu kwa kishindo. Ushindi huu unatuma ujumbe gani kwa michuano hii ya kimataifa?
Kuwa na kikosi bora. Simba ina kikosi bora na ndio maana tunapata matokeo mazuri. Tunakwenda ugenini tunacheza mpira wa adabu, lakini tukija nyumbani tunacheza mpira mzuri. Ina maana ukiangalia wachezaji wetu, sema niwaambie tu wana Simba, hatutakiwi kumwacha peke yake Elia Mpanzu. Elia Mpanzu anapitia changamoto nyingi sana, na kama mnavyojua mpira wetu wa Kiswahili anapigwa vita sana. Kwa hiyo tuendelee kumwombea dua atufanyie makubwa. Mpira wake tunauona.
Pengine bado hajakaa kwenye mfumo.
Mpira wake tunauona, lakini kuingiza nyavuni hawezi. Kwa hiyo hiyo tunaona, lakini unamuona wakati timu inaondoka anawakunguta watu, anawafunga shatela, tunamuona anafanya mazuri, lakini unaona jitihada yake yote, na tunashukuru leo kacheza mpaka dakika za mwisho kabisa. Kama atakuwa anaendelea hivi, lakini nina hakika siku ikiwa chwa kashinda, basi na hakika tutaenda mbali. Lakini pia nisije nikasahau lingine, hili ni kubwa.
Lipi?
Waandishi wa habari mnatakiwa mlifikishe kwa kishindo. Waandishi wa habari mnatakiwa mlifikishe kwa kishindo, na simkebe. Kamwambieni mzee Saidi anayotafuta kiki uzeeni. Kamwambieni Simba amefuzu na anaongoza kundi. Simba amefuzu na anaongoza kundi. Kwa hiyo kamwambieni mzee Saidi anayotafuta kiki kwa uzeeni, anatumika na watu wengine kuichafua Simba. Simba hii alosema hamna chochote, hatuwezi kufuzu. Simba amefuzu, anaongoza kundi. Kwa hiyo naamini mmefika. Mpira lilikuwa tamu. Lakini kipindi cha kwanza tumecheza mpira, kocha akasema, Fadlu akasema subirini, mtakuja mapumziko. Baada ya kuja mapumziko akawaambia hii tunacheza mechi ya mwisho, mzigo wa Mama Samia uko hadharani, lakini pia hebu twendeni tukapige pira la tunarudi kwenye ligi na tujue thamani ya nafasi yetu na tujue wana Simba wanakwenda wapi. Basi tumekuja na lile pira tumewafunga.
Pengine hii ndio tafsiri ya ubaya ubwela kwamba hata kama mjaenda uwanjani lakini timu imefanya vizuri.
Lazima ndio hii ubaya ubwela ni huu, kwa sababu tunahitaji tuchukue hii kwa nguvu ya Mokola ambayo hii inatubeba kutuwakilisha kwenye kimataifa. Basi na hakika kabisa Simba tunaenda kuchukua shirikisho.
Malengo ya afisa habari ameyataja hapa ilikuwa sio robo finali. Unaiona hiyo timu ya kuipeleka nusu finali Simba?
Unajua tunakwenda kwenye robo finali, tunamkamata tena mchekea kama huyu ambayo tunayomzidi renki. Yule tutaanza naye kwake, atakuja nyumbani kwa Mkapa, tutamaliza shughuli. Na siku hiyo mashabiki wa 12 watakuwepo. Maana leo tumeenda kucheza kama tuko ugenini. Hilo linatakiwa lieleweke. Kama ingekuwepo familia yangu ya Simba yote hii unayoiona hapa na watakaotoka mkoani wangekuwa kwa Mkapa leo, na umuhimu wa hii mechi, basi wale jamaa wangekula hata 7 au 8. Zile za Oloya ilitakiwa wale wale.
Wale wa
Lakini kwa kuwa mchezaji wa 12 hakuwepo kawa hapa, basi kilichotokea tunashukuru Mungu kama tumecheza ugenini.
wanasema maendeleo hayana chama. Tuma salamu kwa mtani wako kwamba umefanikiwa kufuzu.
Mtani anajua na ili alikuwa analitarajia. Hata yule mchungaji alivyosema ilikuwa inajulikana wanaotakiwa kutoka wao na si mwingine. Wanaotakiwa kutoka ni wao na si mwingine. Kwa hiyo wao wametoka. Watake watusapoti, hawataki hatutaki sapoti yao.
Hamtaki
Kama wanaona wanaweza kujifunza kwetu, watusapoti ili mwakani na wao wajifunze, kwa sababu maneno yalikuwa mengi. Mtu ana klabu bingwa robo finali moja, maneno mengi, sijui nafasi ya 5, sijui ya ngapi. Wangeweka mabango juu hapa. Wamecheza na mtoto mdogo, basi kawafanya pale, kawafanya vitu vibaya. Yaani uko kwa Mkapa alafu unafanywa vibaya kweli. Hii ni fedhea kwa taifa letu Tanzania.
na umesikitika.
Lakini leo tumewakamata wale wale watu wa kwenye nchi ile ile wenzi wao, na hawa kwenye kiwango kwenye ligi wako juu kuliko wale. Basi tumewalipia walichofanywa jana.
Shukrani sana.
Asante sana.
Sio Fainali tunamtaka Mwali aje hapa Msimbazi tuje kuhangaika naye. Si mnaelewa hapo? Kwa hiyo ndio hivyo.
Kipi ambacho unakiona kwa kiwango cha timu yako? Anafunga Ateba, anafunga Kibu kwenye mechi za hivi karibuni, ameonekana kuwa na kiwango bora sana.
Bwana, yani furaha yangu hapa natamani yani sisi nijikabe sijui kidogo yani au wewe kwanza kidogo. Nasikia furaha mpaka inapitiliza jamani.
Usijikabe.
Furaha inapitiliza mimi.
Usijikabe, usijikabe.
Ndugu mwandishi, mimi naambia furaha nilikuwa nayo. Ukimwangalia Mpanzu leo unaambia Feitoto yuko kwa Azizi Ali anakula chakula aingie Msimbazi. Furaha gani mimi nipate zaidi ya hiyo jamani? Feitoto leo hii yuko kwa Azizi Ali anakula chakula aje Msimbazi. Haya, mimi na furaha gani? Nakwenda mashine ya maji waliko wauni wakali wale, nataka wauni wakali wakali wale waje wanikabe na roba ambao nijisikie kidogo na maumivu, manake na furaha kupitiliza, nitakufa mimi. Furaha imezidi kiwango, mimi nitakufa ndugu mwandishi. Natamani niende hata kituo cha polisi wakanifungia ndani nipumzike kidogo, furaha imezidi.
Eh bwana,
Bana, vurugu kila kitu, lakini katika hizi hatua za makundi za nini, nyinyi ndio mababa sasa.
Tumekuambiaje? Vurugu zote zile, maneno yote yale tunasema hawamo. Yaani Yanga mwisho wa siku wameambuliwa kuwapiga mashabiki wa Simba, lakini robo fainali hawamo, wametolewa nyumbani.
Mdomo
Ni aibu kubwa timu kama ya Yanga inacheza dakika 90 nyumbani, hali ya kuwa akijua mechi hii tukishinda tunaingia robo fainali. Unaachaje achaje wewe? Wewe utakuwa uko sawa kichwani kweli? Utakuwa uko sawa kichwani? Yanga shaferi viongozi, Yanga wachezaji hamna, hata mashabiki wao naye hamna, kwa sababu angekuwepo wangepiga kelele. Chama sio mchezaji sasa hivi, Azikia shaferi, Pacome sijali, tushakabidhi Kajala. Kwa hiyo mambo vululu vululu, sio tunavuruga tu.
vurugu vurugu.
Tunavuruga tu Yanga yote.
Bana, mashabiki hamkuwepo, lakini mmeshinda kwa kiwango kikubwa sana, magoli mawili, performance nzuri, lakini tunaona pia mmeenda kuongoza kundi.
Kwa Simba ile hata ukifungia chumbani hata kupiga tu. Kuna wachezaji, shida sio mashabiki, shida wachezaji. Wao walijaa jana pale, mwisho wa siku hata goli hamna. Leo pale mashabiki hamna, chuma mbili zenye uhakika. Kibu D, Leon Ateba Messi mashine, Undertaker ile mtu wa maana sana yule.
Wanasema kwamba Simba sasa mmekuwa kwa mara nyingi mmeishia robo finali, sasa wanataka kuwaona hatua ambazo zinafuata
Safari sio robo finali. Mo Dewji kawekeza ndani ya Simba. Mo Dewji kuchukua kina Mpanzu sio kwamba hajielewi. Amachukua wale watu, lengo lake hachukue ubingwa wa Afrika, ubingwa wa shirikisho waliofeli wa jamaa. Sisi tunaochukua msimu huu. Hii ni safari juu ya safari. Robo finali tunaenda kuanzia ugenini kumalizia nyumbani, tunachinjia hapa kama tunachinjia hawa. Yeah.
baada ya hapa. Sasa wapi sasa, ndugu yangu, maana unaonekana una furaha kubwa kweli kweli.
Baada ya hapa nitakwenda nyumbani kama kawaida yangu. Mimi bana napenda kuwapa sadaka mbu. Nitakwenda nyumbani, nitaenda kumwaga mke wangu.